Namna ambavyo klabu Yanga ametambulisha jembe jipya kabisa.
Unataka historia yote sasa.
Hata kwa ufupi na katashishu kidogo.
Aha. Nikajua nianze Okra alizaliwa wapi, alisoma shule ya msingi wapi, mkewe ni nani? Unataka kwa ufupi kidogo. Najua yote. Yes, mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wote. Ukishakuwa mwenyekiti lazima usajili uperuzi wote. Hapa naweza nikakwambia hadi Okra ex wake alikuwa nani kabla hajaoa. Naweza kukueleza hiyo. Unajua Kumasi?
Hapa fahamu.
Sasa kule Kumasi kuna nyumba moja hoteli tuliofikia kwa nyuma hapa. Ndio ex wake Okra anakaa. Na siku tunawaambia tunamchukua Okra alikuwa analia sana. Ana miss, alikuwa mmoja jirani pale, kama tunamchukua tunampeleka nyumbani. Bwana, leo tumemshusha hapa Magic Man. Okra Magic. Mchezaji wa daraja la juu kabisa. Nataka niwaweke sawa ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi Ali Shaban Kamwe ni mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira miguu barani Afrika. Lakini pia faida yangu nyingine, mimi nimesomea mpira, mimi ni kocha. Kwa hiyo nimesomea uandishi wa habari, nimesomea pia na ukocha. Ninachowaambia hapa, anazungumza mtu anayejua mpira. Kama kuna usajili bora Young Africans tumefanya katika hii misimu mitatu mfululizo, basi huu ni miongoni mwa hizo sajili bora kufanyika. Augustine Okra. Nimepita mitandaoni, nimesoma maoni ya watu, nimesoma maoni ya wachambuzi na nimefurahi mno wachambuzi mmekuwa wa kwanza kuja front. Sababu baadaye msije mkakaa na maneno yenu. Yaani kila aliyeandika leo nime screenshot tap. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, nitakumbusha kila mtu. Wewe ulisema hivi na hivi tap, wewe na hivi tap. Nawaambia kama kuna usajili bora miongoni mwao umefanywa na Engineer Hersi Said ni huu wa Augustine Okra. Huyu mtu ana kipaji kikubwa kweli kweli. Huyu mtu ana speed, ana nguvu, huyu mtu anapiga miguu yote effective, yani anapiga kwa usahihi. Huyu mtu anaweza kupiga set pieces. Huyu mtu anaweza kufanya kila kitu ndani ya kiwanja. Tumemchukua Young Africans, amekuja leo hii. Huyu mchezaji niliwaambia ni mgeni mwenyeji. Ni mwenyeji kwa sababu nyie mnamjua huyu mtu. Na huyu Okra nimeona wachambuzi mlivyochambua, na niwaambie kama walivyosema wahenga, msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sisi tunaweza kuelezea mengi kuhusu Okra, lakini kwa nini tufanye hivyo? Tumefunga midomo yetu, tumemwambia Okra, nenda kazungumze kwa mguu wako. Watu wanataka kuona kutoka kwako ni wewe ukijibu maswali yao wote kwa kutumia miguu yako. Funga kinywa chako. Okra akitaka kusimulia aliyopitia nchi hii, anaweza kulia machozi dumu zima likajaa kabisa, na mkaenda kumwaga mkaleta lingine. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto. Kapitia madhila mazito sana mtoto nchi hii. Kama anaamua kusimulia, nawaambia akilia hapa nageuka bahari, tunaogelea wote hapa. Lakini ule mtoto ni mtoto ambaye kafundishwa dini, anasali, anamwogopa Mwenyezi Mungu, amefunga mdomo wake. Na tumemwambia sisi Yanga, tabia yetu, desturi yetu, hatutaki uzungumze. Funga kinywa chako baba, utakwenda kuzungumza kwa miguu yako. Mungu alikupa kipaji, alikiweka wapi? Mimi Ali Kamwe kipaji nimewekewa mdomoni, wewe kipaji umewekewa mguuni. Nenda kakitumie kipaji chako uzungumze. Mimi ningefanyiwa aliyofanyiwa Okra, kesho nipo zangu bandarini pale, nimwaita wote yenye nazungumza. Mimi sina kipaji cha mdomo, ningewaita wote. Mimi nina friji yangu ishakufa compressor zamani, ningezungumza yote aliyofanyiwa. Lakini kwa sababu yeye kipaji chake ni mpira wa miguu, tumemwambia, alikuwa ana masikitiko, tukamwambia Okra, nenda kazungumze kwa miguu yako, funga kinywa chako. Mashabiki, wanachama wanasubiri majibu kwenye pitch. Basi.